Asanteni sana. Kwa majina naitwa Nywele Sauce. Mimi ni bunge Prime Minister Kenya and abroad. Upande ya football, mimi ndio nimesimamia welfare ya players wote na mimi ndio psychologist wa hii team. Kitu ya pili, leo sitaki kuongea mingi kwa sababu leo si siku ya siasa, lakini kwa ule mtu ambaye amesimama na wewe lazima appreciate. Mimi nataka kusema hivi, wanabunge wa Jacaranda, mumeona zile vitu ambaye zimeendelea. Hii kikombe tumeng'ang'ania mpaka tumefika mahali leo tumeifikisha kwa hii bunge, lakini kwa ule mtu ambaye amesimama na sisi lazima turudishe shukrani. Mimi nataka kuambia mama yetu Agnes Kagure, kwa sababu leo asubuhi nilimpigia jana na tukaongea na huo mama, na huo ni mama mwenye ana kiti yote Nairobi, na ame make sure hao vijana wameenda game wakiwa wameshiba, ndio wasiseme ati wameshindwa kwa sababu ya njaa. Makofi kwa huyo mama. Kitu ya pili, nimemwambia hapa kwa bunge kuna mafans wengi na kuna venye wengine hawana, wako na challenge ya fare. Mama ametutumia magari. Wapi makofi ya mama? Huyu mama ame make sure hao vijana wamekunywa maji. Wapi makofi ya mama? Na huyu mama ame make sure sasa hivi venye hao vijana wamemaliza kazi hivi wanaenda kunywa chai ya mbao mbao. Wapi makofi ya mama? Na huyu mama ame make sure kila kijana wa timu hapa na official, kila mtu amekula ndizi mpaka katapika. Wapi makofi ya mama? Na ame make sure mafans wote wamevaa jezi. Wapi makofi ya mama? Na ndio kwa maana nasema hivi, ule mtu ambaye anakumbuka wakati wa shida, we pia kumbuke wakati wa furaha. Najua hapa ma players nyinyi wapiga kura wa hapa, na najua kuna wenzenu hapa wenye wako na ID. Ukifika kwa debe, please tafadhali angalia nyuma mtu mwenye amesafa na wewe, kumbuka mama wetu Agnes Kagure. Asanteni sana, na pia nimeshukuru wale wageni pia wenye pia wameingiza mkono. Naona leo tuko na wageni na pia wamechip in kwa hii maneno yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru watu wote na nashukuru mafans wetu wote kwa sababu mmekuwa na roho mzuri, na nashukuru maplayers wote leo wamejitolea, na ofisi ya bunge wote tumesaidiana kwa pamoja. Asanteni sana, mzidi kuwa na hiyo roho.
Thank you very much. The